Na mtazamaji, utetezi wa waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kuhusu kuunganishwa kwa huduma za mahakama katika vituo vya Huduma Center umeweza kuzua mjadala mkubwa nchini Kenya, huku sasa Moses Kuria akiweza kushambulia LSK na judiciary kwa ujumla, haswa huku chama cha wanasheria nchini LSK kikiweza kumpinga Kuria vikali. Suala hili linagusa usawa kati ya kufanya huduma za kisheria na mahakama kufikiwa zaidi na umma na kudumisha uhuru wa mahakama, msingi wa utawala wa kidemokrasia. Msimamo wa Moses Kuria unatokana na imani kwa kugatua huduma za mahakama na kuzifanya zipatikane katika vituo vya Huduma Center ambavyo tayari ni kituo kimoja cha huduma mbalimbali za serikali kungeongeza ufikiaji wa umma. Hata hivyo, upinzani wa LSK unatokana na wasiwasi kuhusu uwezekano wa mmomonyoko wa uhuru wa mahakama. Wanasema kuwa huduma za mahakama za makazi ndani ya vituo vinavyoendeshwa na serikali zinaweza kuunda mtazamo kama si kweli wa ushawishi au udhabiti wa kitengo cha utendaji cha serikali. Hili ni jambo linalofaa katika demokrasia yoyote, kwani mahakama huru ni muhimu kwa kuhakikisha kuna kuwepo na uwiano dhidi ya matawi mengine ya serikali. Mjadala huu unapoendelea, itakuwa muhimu kwa pande zote mbili kushiriki katika mazungumzo yenye kujenga, ikiwezekana kuchunguza miundo mbadala inayofikia malengo yote mawili. Hii, mtazamaji, inaweza kujumuisha kuhakikisha kuwa ujumuishaji wowote wa huduma unaambatana na ulinzi thabiti ili kudumisha uhuru wa mahakama. Matokeo ya mjadala huu yatakuwa na athari kubwa sio tu kwa mahakama bali kwa demokrasia ya taifa hili la Kenya kwa ujumla. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hii? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.